Atafute katika mitandao ya kijamii, maanake rais leo aja bana bana ameweza kueleza kila kitu paruanja anapokuwa anamtakia kila laheri aliyeweza kuingia katika wizara ya michezo, na akisema kwamba anahitaji ushirikiano wa kuweza kufanya kazi na pia vile vile kumtakia kila laheri yule aliyekuwepo na akaweza kufutwa kazi. Maanake ukisema kwamba ameondolewa ni makosa, kazi ukipewa unafutwa, uondolewe. Kwa hiyo ndio kauli ambayo tunaweza kuizungumzia, lakini ukiondolewa huwa amefutwa. Kufutwa ni kumaanisha kwamba huduma zako hazihitajiki tena, mwingine ameweza kupewa huduma. Tukimalizia tu katika ule mjadala, Nick Mwendwa, kuna kitu ambacho ni cha maana sana. Ile siku watu walisikia kwamba Harambee Stars kiguu kimoja ndani ya AFCON, kila Mkenya alifurahia. Na watu, unajua kuna Wakenya wanafurahia kwa njia nyingi. Kuna wengine wanaombea wachezaji, kuna wengine anataka kuweza akapata ile sare ya Harambee Stars aseme sana mimi nivalie hii niweze kufanya hivi na hivi. Na ni jambo ambalo linaweza kusaidia japo kwa kipato kidogo, lakini inaweza kusaidia hata kwa mchezaji mmoja kupata chakula cha mchana. Hii mipangilio ya sare rasmi ya Harambee Stars imefikia wapi?
Wewe Rashid, leo unataka kuharibu maneno yangu, unataka kuharibu sasa mimi nashindwa nini?
Kwa sababu hatuna hela, lakini hii tunaweza pata kidogo kidogo tu tukasema
Sasa wiki ijayo kuna maneno, na hayo maneno yote kuna mikakati yote full ya Harambee Stars, journey to between now kuanzia saa hizi na mwezi wa 6 tunazindua rasmi. Tulikuwa tunangoja haya mambo tu ya Sports Fund. Kuna mambo mengine kadhaa. Sasa nikitaja italeta maneno, lakini moja hapo ni hiyo kwamba tunataka mtu akishuka Cairo basi apate shati yake, kwa sababu Wakenya wengi hakuna broker.
Ni hilo, lakini utaliele Na sio kwa mabroka kufanya kitu ambacho hakisaidii.
Tumefanya mambo tayari na kuna mambo yashafanywa tayari. Ukisikia mimi natembea ni vile sasa wale watu wataki niseme, nikisema nitawaharibia uondo kwa sababu wanataka wapate. Hiyo ndio maana ya wamenikanya wakaniambia tafadhali na mambo yako, lakini sare ipo na wiki siku nyingine 10 mtasikia maana tutakuja tutaja nayo na mtaona mambo haijawahi fanyika katika shughuli tumefanya, na wachezaji watafurahia, kila mtu atafurahia.
Tulia, mambo mazuri yapo.
Bwana Rais, ni swali langu kabla ya AC akiniruhusu. Kulikuwa na nafikiri katika zile mechi za kufuzu kwa AFCON kulikuwa na ahadi fulani, sijui kama ulifuatilia ya DP ya 50 million, sijui kama ulifuatilia ukaambiwa
Ahadi ya 50 million. Hiyo hatuwezi maliza show kama haijakuja hiyo. Wale vijana watapata 50 million. Nimefuatilia na wizara, wamenihakikisha kwamba itapatikana. Sisi tunataka mwezi wa 3 vijana wakija,
Pesa yao ipo.
tulikubaliana kwamba 70% wanapata, 30% sasa ni shirikisho, tulipe madeni yao vitu wamefanya na nini. Ukiangalia 70% about 35 36 million watapata. Nimehakikishiwa kwamba watapata na watapata wakija. Mimi nimeuliza kwamba tuwape sasa wakija mechi ya Ghana. Tuna siku zingine 15 18 za kuweza kufanya hiyo kazi. Hatujapata bado, lakini nimehakikishiwa kwamba itapatikana.
Itapatikana.
Hilo jambo unajua linaleta maneno mingi na ni promise imefanywa na government through the deputy president, na ilifanywa katika CECAFA.
Tukiwa nawe pale Karen.
Ilifanywa katika CECAFA pale Karen. Tulipokwenda tumeshinda CECAFA, ndio tukakubaliana na deputy president kwamba akatuuliza mnataka tufanye nini vijana wakishinda. Nilikuwa na waziri wa Rio na PS Kaberi kwa kubaliana na 50 million ni nzuri. Akasema sawa, tukapata ahadi ikapeanwa. Ahadi nilikuwa naye na amerudia mara nyingine mbili kwamba atafanya na itafanywa, na wizara imeniambia watafanya.
Ni deni.
Walikwenda juzi wakaiongea katika parliament, na mimi nafurahi kwamba ni national debate kwamba hawa vijana wapate haki yao.
haki yao.
Mimi yangu nitasukuma, na wamenihakikishia kwamba mwezi wa 3 vijana wakija watapata.
Na ni vizuri sana Rashid niongezee kwa sababu nilikuwa hapo ahadi ikifanywa mbili. Ya kwanza mimi na Mwamburi tutangaza mpira pale Machakos, final ya CECAFA, Zanzibar na timu ya Kenya. Mimi tukamhoji deputy president na akaahidi hiyo pesa ambayo ilikuja kuongezewa. Pili, tukiwa pale Karen, president tulikuwa pamoja na wewe, akasema kwamba kando na 50 million kuna basi ya timu ambayo itakuja. Bado tunaisubiria pia, na ni vizuri pia tuambie labda kama inafuatiliwa. Na pia jambo la tatu akasema ndege ambayo itasafiri na timu ya Kenya kwenda AFCON ambayo tayari wamefuzu atakuwa ndani ya hiyo timu.
Kuenda tumeshakubaliana kwamba deputy president ameniahidi tutakwenda naye pale. Sasa sijui kama atakuja Paris, ndio tutoke naye Paris twende Cairo, ama tutafanya sisi tutatoka Cairo, sisi tutatoka Paris tukienda Cairo.
Unaona? Sisi haturudi Kenya tena. Sisi tukikuja mwezi wa 3, vijana wamekwenda, tutakutana nao Paris, waingie mambo yao na coach. Alafu sasa tutaleta deputy president tuende naye Cairo, labda mechi ya kwanza tuone pamoja naye. Na mimi najua kwamba atafanya kwa sababu kwamba tulikubaliana na amenihakikishia. Kwa hivyo mimi sioni
Una
Wakenya
maneno,
wasiwasi?
wanakumbuka kifupi.
sioni
Una wasiwasi. Umejituma sana katika uongozi wako kuweza kumaliza. Umejituma katika uongozi wako kuweza kulinda uno mchezo mzuri wa soka na kuweza kuupa picha nzuri na kuweza kuhakikisha kwamba utaacha mifumo na sera ambazo atakaye kuingia itakuwa ni rahisi kuweza kuendeleza. Lakini katika ligi yetu ya Kenya kuna kitu kimoja ambacho sio kama unakiangalia katika nchi. Kuna usimamizi ambao na magoli ya maajabu maajabu sana ambayo yanafungwa sasa hivi katika NSL na pia KPL, ambao officiating kidogo imekuwa ni tatizo. Ilhali kwamba nimeweza kuona kwamba mmekuwa na kibarua mkileta watu kuja kupewa mafunzo na kufanya nini na nini. Vitu kama hivi vikizidi kuweza kujitokeza kiwanjani vinaharibu zile juhudi ambazo mnafanya za hizi seminars na kila kitu. Ili umeliangazia vipi?
Kuna ile jambo ni kubwa. Sio tu vile unaliona. Ni kubwa, na nitaeleza kifupi tu ni kubwa kwa nini. Unajua kwamba Kenya kuna Division 2, kuna Division 1, kuna NSL na kuna Premier League. National Leagues ni 4. Watu wengi wanajua tu Premier League na labda NSL. Lakini kuna Division 1, kuna Division 2. Katika NSL tuko na sponsorship ya mdhamini mmoja analipa, na hizo pesa tukizipata tunalipa marefari. Marefari kwa football ndio ile cost kubwa huwa inasumbua. Tumekuwa na changamoto hapo katika area, tulikuja kwa ofisi tukapata deni kubwa sana ya marefari. Na wakati kuna challenges za kulipa pesa, imetokelezea kwamba marefari wengine hawaendi mechi, wale wazuri wanawacha kwenda, wale sio wazuri wengine sasa ndio wanaenda, na wakienda quality saa nyingine inaenda chini. Kwa hivyo kuna shida ya fedha hapo ndani. Tumekubaliana na vilabu Monday vile tutasuluhisha kuanzia mwezi wa 6. Tumeona hilo jambo, tumesema tuchukue hili jukumu, tuwalipe pale katika kiwanja. Ndio sasa isiwe unangojea shirikisho miezi 3 hukulipwa, kwa sababu saa nyingine shirikisho halina pesa. Hilo ni la kwanza. Kwa hivyo ujue kuna hiyo side. Kuna side ya pili kwamba football ya Kenya sasa inapanda. Angalia vilabu kama Shabana wameanza kuja na wako na fans, sio mchezo tena. Wale wakina Eldoret. Sasa timu zimeanza kuona hapa zinakuja juu. Angalia timu zingine zinanunuliwa. Timu zinanunuliwa, angalia Wazito na wanaweka pesa.
Wazito.
Mambo yanaendelea yakibadilika. Kwa hivyo stakes zinaenda juu. What it means, fan wa team, timu yake ikifungwa, hata kama referee alifanya mistake moja dakika ya 90 Rashid, come on.
Inaleta
Zingine sasa mwingine anapiga referee huko na hii amefungwa dakika ya 90 na ulikuwa na 90 minutes kufunga. So hayo mambo yote yakichanganyika ndio haya mambo.
Inaleta
Lakini nikukwambia hivi, Peter Waweru, our top referee in 2015 alikuwa hawezi kwenda FIFA even if he was our best referee, kwa sababu ilikuwa lazima utoe pesa ndio uende.
Referee.
Leo ni kati ya top referees wale tuko nao FIFA na CAF, na ametoka sasa hivi sasa under 20 finals. So fairness na quality ya referees wale tunao imekuwepo. Changamoto zipo na ziko kila mahali duniani, lakini imekuwepo na tunaendelea vizuri katika hiyo area. Tukisuluhisha mambo ya fedha na hii mambo tumeongelea hapa leo, I can assure you fairness, kwa sababu mimi kwangu fairness ni kitu personal, na ikifanywa hivyo katika football yote miaka 5 6 ijayo, kama tutafanya hivyo, alafu na under 15 yetu Rashid, under 15, sijui kama umesikia mambo ya under 15 Rashid, katika Center of Excellence for the first time tumechukua wale the best kids 24 around the country, wakiwa 13 wakaenda Southampton, wakacheza tena pamoja.
Tutafaulu.
Hii mwaka tumeweka under one roof, tunalipa kila kitu, wanasomeshwa na wanacheza every day, wanaenda Spain, Barcelona.
Nataka ushikilie. Malizia kauli yako ya mwisho kwa Wakenya ambao wameweza kukutizama, ungeweza kuambiaje?
Kwangu ni kusema kwamba
Maana namuona kidogo hisia ana kitu nataka kuweza kumpe hisia labda kauli yake naye kabla atumpe rais.
hakuna.
Bila shaka kauli yangu ni moja. Kuna masuala mengi sana ambayo yameibuka hapa ambayo labda na rais amezungumzia, lakini swala kubwa la leo basi ni kuondoka kwa waziri wa awali wa michezo ambaye ni Echesa na kuingia kwa Amina. Labda ningetoa kauli ambayo ni nzito, Rashid, kwamba kazi ambayo kwamba anakuja kuifanya ni kazi ambayo ni kubwa. Anakuja mwaka ambao ni mkubwa sana kispoti hapa nchini Kenya, wakati ambapo Harambee Stars baada ya miaka 15 inaenda AFCON, wakati ambapo kuna michuano ile ya ubingwa wa dunia katika riadha upande wa Doha Qatar, wakati kuna ile All African Games, baadhi ya mambo makubwa ambayo yatakuwa na wasema wenyewe baptism of fire kwamba lazima atakutana na mambo makubwa mara moja. Kwa hivyo kuna shinikizo sana waziri Amina kwamba ukiingia kazi sasa hivi Kushauriana na watu wa mashirikisho na kusikiza labda kile ambacho utakipata awali kukijua kifanyike. Sera ya serikali, umekuwa katika serikali kwa kipindi sasa na unaweza kuzungumza na rais na pia wadau wengine wakubwa kuhakikisha kile ambacho kimekwenda kwa mwendo wa kinyonga kinapata kasi angalau kutekelezeka. Kwa hivyo kazi kwako, na pia niseme kwa President kila la heri katika mipango ambayo inakuja pia, maana huu ni mwaka pia wa siasa, tunajua kwamba next year joto litakuwa kama unarudi ama inakuwa namna gani.
Naam, kauli yako ya mwisho Rais Nick Mwendwa, ilikuwa kuachilia, maanake najua leo utatafutwa na kila mtu kuweza kufafanua zaidi uliweza kutuambia.
So tumeweka mikakati kwa football. Ipo ile ya maana, makochi, marefari, wachezaji wachanga na grassroots. Mikakati ipo. Hizo miaka ya mbeleni mikakati haikuwepo. Sasa tunashirikiana na government na hao wengine. Hii miaka 4 ijayo ni ya kuextract potential, kuifikisha mid success. Na hiyo miaka ingine 4 wale watakao kuwepo wamalizie kazi, Kenya iwe a total football nation, a World Cup nation kuanzia 2020. Mimi nina uhakika kwamba Rashid, hiyo timu yangu ya under 15 2026, hata kama nitakuwepo wapi, itakuwa US ikicheza World Cup versus Japan versus whoever, na itarudia tena na tena, kwa sababu tunataka hii kazi iwe ni ya kuendelea. Tuna changamoto nyingi, lakini katika leadership hizo changamoto ndio zinafanya tupate nguvu ya kusukuma haya mambo.
Naam. Kusukuma zaidi na tapeperusha mechi, tapeperusha mechi, tapeperusha mechi, maana kumekuwa ukipanda ndege ukirudi, unapanda ndege ukirudi, unapanda ndege. Tukuache uendelee kupanda ndege kwanza.
Acha ndege tuendelee.
Shukran sana Rais kwa kuitikia mwito wa kuja studioni. Nick Mwendwa, asante sana kwa kuja katika siku leo. Kwa kweli umeweza kutuataa katika masikio na ukaweka mambo mengi yote paruanja. Asante sana pia Jacob Isia kwa mchango wako na pia Beki Mwamburi ambaye hayupo. Kumbuka Beki na Isia watakuwa wanakupa mechi hii weekend, kwa usikose kuweza kufuatilia mitanange tofauti tofauti.
Ndio baada ya hapa naruka Mombasa kwa sababu ya Bandari na Mathare. Nitakuwa naifanya kesho moja kwa moja katika Radio Citizen, maana zile timu ziko pale juu kwa sasa hivi. Kwa hivyo tukutane katika karakana ya soka hiyo kesho.